Siku moja wanafunzi wakamuuliza Bwana wetu Yesu Kristo wakisema, ni ipi alama ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Bwana Yesu akajibu akasema ya kwamba wakati mutakapoona chukizo la uharibifu limesimama pale patakatifu, ambayo iliwahi kunenwa na nabii Danieli, yeye anayesoma na afahamu. Ndugu yangu, tuko kwenye mwisho wa dunia, majira na saa vimeonyesha waziwazi. Kwa hiyo iweni macho watoto wa Mungu. Haleluya.
Basi mutakapoona
Mathayo 24 mstari wa 15.
machukizo yaliyonenwa na nabii Danieli yamesimama patakatifu pa Bwana, anayesoma na afahamu. Basi mutakapoona jamani, yeyeye, machukizo yaliyonenwa na nabii Danieli yamesimama patakatifu pa Bwana, anayesoma na afahamu.
Unabii wa Danieli, unabii umetimia. Unabii wa Danieli, unabii umetimia.
Ufunuo, ufunuo, ufunuo umekuja. Ufunuo, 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 mupokee.
Mpinga Kristo amesimama mlangoni kwa sababu ya kupotosha watoto wa Mungu. Ana ajenda yake kubwa ni kuhakikisha mnyama anaabudiwa na alama ya mnyama inapigwa watu wote wa dunia. Haleluya.
Danieli naye akafunuliwa mambo ya siku za mwisho, wanyama wane wakitoka baharini, nayo ilikuwa mfano wa falme nne. Danieli naye akafunuliwa mambo ya siku za mwisho, wanyama wane wakitoka baharini, nayo ilikuwa mfano wa falme nne.
Mnyama wa kwanza alikuwa mfano wa simba e. Mnyama wa pili mfano wa dubu jamani, mnyama wa tatu mfano wa chui, na ule wa nne
Wakutisha sana.
Ule wa nne alikuwa na pembe 10, alikuwa na meno ya chuma, alikuwa akikula na kuponda ponda mabaki yake bila huruma. Alikuwa na pembe 10 jamani, yeyeye.
Danieli sura ya 7
Alikuwa na meno ya chuma, alikuwa akikula na kuponda ponda mabaki yake bila huruma.
mstari wa kwanza na kushuka.
Mnyama wa kwanza utawala wa Babeli,
Mungu wangu wa mbinguni,
mnyama wa pili ni wa Medo
epusha watoto wako na utawala wa shetani.
mnyama wa tatu utawala wa Kiyunani, na ule wa nne utawala wa Roma.
Lelelele Baba, jamani, munyama amekuja potosha taifa hili la Bwana.
Mnyama wa kwanza utawala wa Babeli, mnyama wa pili ni wa Medo
Kimbilieni kwa Yesu jamani,
mnyama wa tatu utawala wa Kiyunani, na ule wa nne utawala wa Roma.
ule wa nne jamani.
Akaja mmoja wa wale malaika saba mwenye vile vitasa saba jamani, akanena nami akisema, njoo nitakuonesha hukumu ya yule kahaba mkuu. Akaja mmoja wa wale malaika saba mwenye vile vitasa saba jamani, akanena nami akisema, njoo nitakuonesha hukumu ya yule kahaba mkuu.
Ufunuo sura ya 17 mstari wa kwanza na wa pili.
Aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelewa kwa mvinyo ya uasherati wake. Aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi Akanichukua katika roho
Ufunuo sura ya 17
hata jangwani,
mstari wa 3 hadi wa 5.
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kuja majina ya makufuru, mwenye vichwa saba
Mwenye vichwa saba
na pembe 10.
na pembe 10.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa vazi ya rangi ya zambarau, mwenye vichwa saba
Mwenye vichwa saba
na pembe 10.
na pembe 10.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa vazi ya rangi ya zambarau.
Na
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
alikuwa na fitama Babeli mkuu.
Kanisa kahaba ambayo inaitwa Babeli mkubwa ameanguka tayari. Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi wa 5. Sauti ya malaika imesikika sasa, imesema tokeni kwake nyinyi watoto wa Mungu, msishiriki ghadhabu ya hasira ya Bwana. Ondokeni kwake, ondokeni kwake, Yesu yuaja. Haleluya!
Babeli ameanguka, Babeli ameanguka. Ondokeni kwake watu wangu, msikunywe ghadhabu ya hasira ya Bwana.
Amebadilisha wakati na majira na saa, huyo Babeli. Amebadilisha siku ya kuabudu Mungu wa kweli, huyo Babeli. Hey. Oh Babeli, Babeli ameanguka, umujue.
Ameanguka,
Ameanguka wewe.
Ameanguka, Ondokeni kwake watu wangu, msikunywe ghadhabu ya hasira ya Bwana.
Ameanguka
Amejifanya kuwa ni Mungu huyo Babeli, amejifanya na zambi kama Yesu huyo Babeli, ameketi kanisani akikufuru maneno ya Mungu. Ah, wewe Babeli, wewe tumekugundua, ndio mwisho wako.
Ameanguka,
Ameanguka huyo.
Ameanguka. Ondokeni kwake watu wangu, msikunywe ghadhabu ya hasira ya Bwana.
Ameruhusu wanaume kwa wanaume wao wane, ameruhusu wanawake kwa wanawake wao wane, wanadamu na wanyama kuoana. Babeli, mbona wewe unatisha? Babeli ameruhusu ushoga, Babeli kaleta machafuko. Babeli, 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 Babeli wewe ye umeanguka. Babeli ye.
Ameanguka, ondokeni kwake watu wangu, msikunywe ghadhabu ya hasira ya Bwana.
Mbona serikali na dini tayari vimeunganishwa eh? Wakristo Waislamu tayari wameunganishwa eh? Lengo lake kubwa Babeli munyama abudiwe. Amefundisha kuna Mungu Baba, kafundisha kuna Mungu Mwana, amefundisha kuna Mungu Roho. Maneno hayo jamani si ya kibibilia. Biblia yasema kuna Mungu mmoja tu jamani.
Ameanguka, Babeli ameanguka. Ondokeni kwake watu wangu, msikunywe ghadhabu ya hasira ya Bwana.
Oh Babeli, Babeli wewe umeanguka. Babeli ye. Babeli ye.
Ondokeni kwake watu wangu, msikunywe ghadhabu ya hasira ya Bwana.
Kimbia moto, kimbia moto, kimbia moto, kimbia, kimbia moto wa jehanamu. Yesu anakuita.